Sababu ukiingia kwenye kitabu, kwenye Biblia ukisoma, utamuona Mungu toka enzi za zamani anawaambia wana wa Israeli baada ya kuwatoa katika nchi ya Misri, nchi iliyokuwa imejaa wachawi. Na ukumbuke mahala popote ambapo kuna wachawi lazima watu watatumikishwa tu. Maana yake unaishi kwenye nchi ya utumwa. Wako kwenye nchi ya Israeli, ya Misri. Wakiwa pale ndani, unaona wale watu wa Mungu wanateswa sana, wanateseka na madhabahu za Misri. Wanabeba mizigo mizito. Hakuna huruma, hakuna wa kuhurumia. Kwa sababu kuanzia Farao mwenyewe mpaka watu wake wote wanawanga. Wana mazindiko. Wanafanya uchawi. Wana wa Israeli wamekaa pale kwa muda mrefu. Wamejifunza, wamegundua wachawi ni watu wa aina gani. Wamemuona Farao anafanya uchawi. Imefika wakati wa kukombolewa. Nimesikika sawa? Tunaona Mungu anamtuma mtu huyu. Mungu anapotaka kukomboa watu hatumi watu, anatuma mtu mmoja kwa ajili ya wengi. Akaongea na Musa akamwambia nenda. Amemuandaa toka zamani, toka mwanzo. Alafu anamwambia nenda kwa hao watu. Amempa maelekezo yote. Musa anakwenda. Anafika pale anawaambia Mungu wa baba zenu, Mungu wa baba zenu amenituma. Amefanya nini? Amenituma niwakomboe kwenye mikono ya adui yenu Farao. Sasa nisaidie kumuuliza jirani yako, muulize Mungu wa baba yako ni nani? Atakwambia baba yangu mimi ninavyojua tu historia yake alikuwa anaenda kwa waganga. Ndio Mungu wa baba yako. Hapo vipi? Utatoboa haraka kama hakuna Mungu? Musa anatambua, anawatambulisha kwamba Mungu wa baba zenu amenituma. Kwa hiyo kuna kazi ya kuwafundisha Waafrika aina ya Wasukuma na Waha na Wahaya na Wachaga na Wanyantuzu na Wakelewe na Wasubi, kwamba kuna haja ya wao kuamua kuhama ufalme na kuingia kwenye ufalme mwingine. Kwa sababu ufalme uliokuwepo uliozaliwa, Mungu wa baba yako ni nani? Utaangalia ukifuatilia kuanzia babu, bibi, nani, walikuwa ni watu wanapenda sana waganga, wanaabudu miungu sana. Wametoa sadaka kule, wamepeleka kafara kule, wamefanya uchawi. Kwa hiyo Mungu amekasirikia familia. Na ndio maana mtoto anayezaliwa kwenye viuno vile lazima wanatafuta awe mchawi. Una magonjwa mengi ndani kwa sababu ulikotoka kulikuwa ni laana tupu. Mungu alikataa ukoo ule. Ashukuriwe Yesu ambaye alitukomboa na kutupa neema. Kwa sababu kwa mfumo huo tunahamishwa kutoka kwenye falme za giza. Ndipo anaposema naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwanae. Kwa hiyo tunahama ufalme. Mwambie jirani yako, mwambie hama ufalme leo. Kwa hiyo unahama, unakaa, unatafakari, unaangalia babu alikuwa anafanya ibada za kutambika, anaabudu miungu. Nani baba mdogo alikuwa anapiga ramli, alikuwa ni mchawi, ana uganga. Tunaangalia shangazi naye washirikina, kufa kufa nife. Tunaangalia mama naye baba ni korokoro kibao ziko kule. Sasa maana yake umetoka kwenye kitovu ambacho kimelaaniwa. Maana yake kwenye ulimwengu na ufalme wa giza, pepo wanaokufuata leo wanadai huyu ni wa kwetu kwa sababu alikozaliwa ametoka kwenye shina la kwetu. Wanafahamu hicho kitu. Kwa hiyo na mbaya uwe uliwahi kuchanja chale kule nyumbani. Kwa hiyo wanapambana wewe urudishwe kule. Kwa hiyo jambo la kwanza watakachokifanya, kitu cha kwanza watapambana na imani yako. Unajikuta tu unapambana kumpenda Mungu, lakini kuna vita kubwa sana kwenye swala la imani. Hata kuja kanisani unakuja tu kwa neema. Yaani nimepambana sana kufika mpaka hapa. Ukitoka hapa ukifika nyumbani unakutana na wadanganyifu. Mapepo yameingia ndani ya miili ya watu, yanaanza kuzungumza na wewe. Wewe unaona watu lakini mapepo yanazungumza na wewe. Maziwa si mtu mzuri. Kule kanisani unakokwenda ni kubaya. Rudi Lutheran, rudi Katoliki, rudi kwenye Uislamu. Unaona mambo kama hayo. Jaribu kufuatilia. Kwenye ulimwengu huu hakuna vita ya kidini. Yaani Dini hazina vita. Ukiwa kwenye dini hakuna tatizo. Ikitokea ukahama dini ukamtafuta Yesu, watumishi aliyowatuma ambao wanaweza kukueleza habari zake na ndani yao wanaamini miujiza, utasikia vita zinaanza. Rudi kwenye dini yako. Kwa nini? Kwa sababu wanafahamu kwenye dini hakuna athari. Wanafahamu hivyo. Dunia hii unayoiona yote imekaa chini ya mwovu, Biblia inasema. Sasa hatuwezi kushinda kama ndani hakuna uweza wa Mungu, hakuna nguvu ya Mungu. Ijumaa niliwashuhudia watu majaribu yangu niliyowahi kupitia kwa sehemu. Lakini ukiniangalia unamuona Maziwa amesimama kama mnara wa Vodacom. Kwa sababu ninachokifahamu mimi ni kitu kimoja. Bwana ni mtu wa vita na hilo ndilo jina lake. Kwenye swala la vita anakuwa mtu. Bwana ni mtu wa vita na hilo ndilo jina lake. Kwenye upande wa mambo ya vita Mungu anageukaga anakuwaga mtu, anavaa silaha. Ukizaliwa kwenye ukoo ambao kuna maagano mazito ni hatari. Hivi unafahamu kuna baadhi ya watu hapa umezaliwa kwenye ukoo ambao uliishanunuliwa tayari na mashetani. Unafahamu hicho? Yaani kuanzia babu aliyeanzisha ukoo alianzaga na waganga. Kwa hiyo wajukuu wote waliozaliwa walikuwa wanazaliwa wakiwa chini ya kiti cha kishetani. Na agano lililoko ndani ya familia ni agano la umaskini, kwamba watu wote watakaozaliwa lazima wawe maskini. Unafahamu hicho kitu? Kwa hiyo wajukuu wanazaliwa kwenye familia. Unashangaa kajukuu kamezaliwa pale kanaanza kulia. Mama ametoka uchagani, ameolewa Usukumani, umeolewa na mwanaume, unaanza kuzaa watoto, katoto ka kwanza kanazaliwa, kakisha zaliwa, kamekuwa, kanaanza kulilia jina la babu, kanalia usiku kucha. Unashangaa tu kanatokea kabibi kauko, kanakuja kanakwambia wewe, huyu mjukuu analilia jina la babu yake. Na wewe unasema kweli, beba peleka kwa babu. Akisha peleka tu kwa babu akabebwa tu hivi. Babu akampa jina, akamkumbatia. Unashangaa tu kajukuu kameacha kulia. Maana yake tokea siku hiyo ile roho ya babu imekaa ndani ya kajukuu. Unakuta sasa familia zinakuwa vile. Sasa wewe kama mama huwezi jua wakati mwingine, au unaweza ukawa unafahamu lakini ukakataa kupeleka mtoto afanyiwe makorombozo na babu mume wako, mnaanza vita pale. Kwamba kwa nini ukakataa? Kwa hiyo unajikuta wewe mama sasa umeolewa na mwanaume lakini una nyota kubwa. Kabla hujaolewa ulikuwa na biashara zako, ulikuwa unasoma chuo, ulikuwa unasoma shule, mambo yalikuwa yanakwenda. Ile tu ulipoolewa na huyo bwana na ukagundua kwao kuna makorombwezo, toka ulipoanza kuzaa mtoto unashangaa tu ghafla umaskini umeanza kuvaa familia nzima. Kuna mtu ananielewa ninachosema? Sasa unakuta mmezaliwa kwenye hiyo hali, mmekuwa kwenye hiyo hali, unajikuta mnakuwa na matatizo mengi ambayo yanakufanya wewe akili yako wakati mwingine unawaza Mungu hanipendi. Si kwamba Mungu hakupendi. Umezaliwa kwenye kiti cha enzi, umekulia kwenye kiti cha kishetani. Hakuna kitu kina nguvu kama mizimu ya familia. Na ukijifunza kusikiliza watu ambao unafahamu kabisa walikuwa kwao wanafanya ibada za kutabika, yani kwenye familia kuna uchawi sana, alafu wale wale sasa wanakushauri kwenye mambo ya imani, wewe na unawasikiliza, maana yako umeisha. Kwa sababu mizimu haitatumia mtu mwingine, itatumia wale tu. Wanaona tofauti na namna ambavyo wewe unaona. Hivyo unafahamu kuna baadhi ya watu kwenye familia wanajua kabisa kwamba mwaka huu amekufa fulani, mwaka huu anafuata fulani. Unafahamu kuna watu wanafahamu hiyo kitu. Kwamba yani mwaka huu unafuata wewe. Kuna wamama wako hivyo mpaka leo wanakufuru. Unaweza kukuta mama yuko sehemu alikuwa anamwamini sana Mungu, anapenda kwenda kanisani, lakini baada ya matatizo kwenye familia hata kanisani haendi. Na yeye anakuwa dua kukwambia usiende kwenye makanisa hayo. Kwa nini? Kwa sababu haoni. Ibrahimu Mungu anataka afanye agano naye. Tunamuona hatua ya kwanza anamhamisha kwenye ukoo. Anamwambia beba virago, beba mke. Wakati huo anajira anaitwa Abraham, mke wake anaitwa Sarai. Anamwambia beba virago faster. Anamwambia elekea njia hiyo, nataka kufanya agano na wewe. Ibrahimu amekwenda, amefika mahala anamwambia hii ndio nchi nimekupa.
Alafu baada ya hapa akaanza kufanya agano, akamwambia kuanzia leo hutaitwa Abraham, utaitwa Ibrahim. Mkeo anaitwa Sara, ataitwa Sarai. Anaitwa nani? Sarai. Ila ataitwa. Alafu anawaambia na kuita Ibrahimu kwa sababu utakuwa baba wa mataifa yote. Tuko pamoja? Alafu mama naye anapewa baraka hiyo hiyo. Kwa hiyo tunaona anahamishwa kwenye ukoo wenye maagano, walikuwa wanaabudu miungu kule. Tunaona anahamishwa hatua ya kwanza, hatua ya pili anapewa jina jipya. Alafu anawabariki wawe na mali. Alafu anasema mtazaa watoto wengi. Tunaona Ibrahimu amekaa miaka 90 hajazaa. Anakuja kutokea mtoto huyu Isaka kwenye kipindi cha uzee. Isaka tunaona kupitia Isaka anakuja Yakobo na Esau. Tunakuja kuona taifa la Israeli leo. Unanisikia? Kwa hiyo Mungu sasa anawatoa wale wana wa Israeli kwenye nchi ya Misri kupitia mkono wa Musa, lakini anawaambia Musa anawaambia Mungu wa baba yenu Ibrahimu amenituma. Sasa umuulize jirani yako uliye karibu, muulize Mungu wa baba yako wewe ni nani? Tunaona limefanyika agano. Alafu anasema watakwenda utumwani, watakaa miaka 400. Na miaka 400, alafu baadaye nitawakomboa. Nasikika vizuri? Wameenda wamekaa miaka 400. Alafu tunaona uzao ule ni uzao wenye baraka. Yaani watoto wa Ibrahimu ni baraka tosha. Sema amen. Wamebarikiwa na Mungu. Tunaona wamekwenda Israeli nini Misri, tunaona Misri wanahangaika kutumia vipawa vyao, kutumia nyota zao. Kwa nini? Kwa sababu wana nyota kali. Wanajenga majengo kwenye nchi ya Misri. Nani ananisikia? Alafu tunaona Mungu amewakomboa kutoka kwenye nchi ya Misri. Wamekwisha zaana, wameongezeka. Na wakiwa kwenye nchi ya Misri, tunaona Mungu aliruhusu watengwe wakakaa kwenye eneo lao, ambao lile eneo lilikuwa linaitwa Goshen. Yaani kama wako Tanzania hivi, lakini wao wana eneo lao la Mwanza. Hawa ni Waebrania peke yao. Nasikika sawa? Kwa hiyo wamekaa eneo moja. Kwa hiyo ndani yao, katikati yao hapana uchawi. Nasikika sawa? Baadaye wanakombolewa kutoka kwenye nchi ya Misri. Tunaona Musa amekuja kuwakomboa. Aliyetumwa na Mungu awakomboe hawa watu amezaliwa kwa maelekezo. Mtumishi wa Mungu yeyote ambaye amezaliwa kwenye familia yenye maagano mazito, amefanyishwa maagano mazito, vita yake inakuwa kubwa sana. Tunamuona Musa ametoka kwenye ule ukoo, ameondoka. Amezaliwa Musa. Baada ya kuzaliwa amekuwa. Alikuwa hajazaliwa, ikatungwa sheria. Kwa nini? Kwa sababu mizimu ya Misri na wachawi na waganga walishaona kinachokwenda kutokea baadaye. Wanamuona mtoto wa kiume kuja kuzaliwa. Kwa hiyo inatungwa sheria kwamba watoto wa kiume kuanzia mwaka mmoja watakaozaliwa wauawe. Yaani mtoto anazaliwa, akizaliwa tu kidogo hivi tu anatoka kwenye tumbo, anatakiwa uawe. Kuanzia mtoto anayezaliwa wa kiume na mpaka mwaka mmoja, wa kiume wote wauawe. Sheria imetungwa, wanawake wabakishwe. Tunaona kiti cha enzi cha Misri kina hofu na uchawi, kina hofu kwamba kuna mtoto atakuwa kwenye taifa, kwenye nini, kwenye ukoo wa Waebrania. Tunaona sheria inatungwa, kumbe ilikuwa inamlenga Musa. Tunaona sasa kabla Musa hajazaliwa, watoto wote wa kiume waliokuwa wanazaliwa tunaona wanauawa kwa upanga. Kumbe sheria inamlenga Musa kwamba atakapozaliwa hatutamjua, lakini lazima tu, kwa sababu sheria ipo, watoto wote wa Waebrania wanaozaliwa lazima wauawe wa kiume. Atakapotokea tu lazima atakufa na yeye kwa upanga. Tunamuona amezaliwa Musa kwenye tumbo la mwanamke akiwa na mwaka mmoja, na wale wanaozalisha ushapewa agizo kwamba uweni watoto wa kiume. Tunaona kamezaliwa, kamekuwa, kamezaliwa, alafu tunaona wale wakunga waliozalisha yule mtoto Wamemuona eti alipotoka kwenye tumbo la mama, eti wakamuona ni mtoto mzuri, ikawa lazima wamfiche. Wakamficha, wakambeba, wakamweka kwenye kisafina eti juu ya maji, wakakitengeneza vizuri. Baadaye wanaulizwa, huyu mtoto mbona hamjamuua? Wale wakunga wanasema kwamba unajua wanawake wa Kiebrania wanapozaa huwa ni hodari sana kwenye kuzaa. Yaani tu kabla hujafika kumzalisha mtoto ameshatoka pichu.